Haya jamani, hiki hapa ni kendo. Hii unaweza kutumia kama kendo au kama vesi, yaani ni decoration moja ni nzuri sana, nzuri sana jamani. Haya, hii hapa ina kiglasi chake hiki hapo, unaweza kuweka humu mshumaa wako ukatumia kama kendo au ukatumia kupamba tu kama decoration ya aina yoyote jamani. Haya, nimebakia pisi tano. Bei yake ni shilingi 15,000, lakini ilikuwa 15,000, leo unapata kwa shilingi 7,000 jamani. Hii deko nakupa kwa shilingi 7,000 tu jamani, sitaki hela nyingi, shilingi 7,000. Imebakia pisi tano, atakayewahi anabeba pisi zote jamani. 7,000 beba hii deko iko hivi jamani, ina kiglasi hiki hapa cha kuwekea mshumaa. Unaweza kuweka mshumaa ambao wa kuwasha ikamwagikia humu, au ule wa urembo ambao hauwashi. Haya, 7,000 lipia shilingi 7,000 jamani, 7,000 kutoka shilingi 15,000 mpaka shilingi 7,000 jamani. Ukishindwa hata kununua hiki we mwanga. Haya, 7,000 chukua hii hapa. Haya, nina nyingine hii hapa. Hii ni storage jamani ya kuwekea nafaka. Unaweza kuweka ufuta, ulezi, mchele, sukari, kila kitu. Haya, inafanyaje kazi? Hii hapa ni bakuli ambayo ya kupokea kitu chako ambacho umeweka humu, na unabonyeza hapa, unabonyeza hapa, mchele wako unaingia humu, ama sukari ama ufuta, yani nafaka yoyote jamani. Unaona ina partition ambazo za kuweka kitu humu. Nakaa kilo 1, hiki cha kwanza kikubwa kinakaa kilo 1, nusu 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 jamani. Haya, hiki hapa nusu nusu zinakaa ngapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano. Nusu nusu tano, kilo 1 iko moja. Haya jamani, hiki hapa unakichukua kwa shilingi ngapi? Ilikuwa shilingi 45,000, leo unakichukua kwa shilingi 30,000 jamani. Pia unaweza kuweka ukutani kama una nafasi ya kuweka chini, unaweka ukutani, unafunga kabisa na msumari wako hapo na screw unafunga, unaweka ukutani. Kwa hiyo unakuwa kinakaa ukutani, ukihitaji bidhaa unabinya hapa, inatoka. Hiki ni kibakuli cha kupokea. 30,000 jamani, wai beba hii kitu 30,000, ilikuwa shilingi 45,000, leo unapata kwa shilingi 30,000. Karibuni.